Kwa advantage inambeba Yanga, anaongoza ligi, bingwa mara tatu mfululizo, head to head ameshinda mara nne mfululizo. Ana nyota ambao wana perform mechi za Simba na Yanga kwa mfululizo, mwaka wa tatu mfululizo, week in week out. Lakini ukija timu ambao ni most improved team kwenye msimu huu ni Simba. Most improved team, timu iliyokuwa na mabadiliko makubwa ya mwendelezo mzuri ni Simba. Msimu huu imekuwa na mwendelezo mzuri sana. Ukiangalia walivyokuwa watu wanaishi kwa kubahatisha huko miaka 3 nyuma na msimu huu alivyoanza Fadlu na kikosi chenye nyota zaidi ya asilimia 70 wapya, lakini kila siku wanakuofa kitu kipya, wanakuwa maanake mimi naiita most improved team. Hapa naeleweka, most improved team ni Simba msimu huu, ligi yetu yote, benchi la ufundi wao, wachezaji mmoja mmoja wao wanaendelea kutengeneza chemistry wao. Tumetoka kuongea hapa, nyota wapya wanatumika, anaweza asicheze hawa wakakupa matokeo, naeleweka vizuri eh? So kwangu mimi itakuwa dabi ngumu kwa pande zote mbili. Mwenye pressure zaidi ni Simba kwa sababu amepoteza mara nne, anafahamu demand iliyokuwepo nje kwa mashabiki. Pressure ni kubwa. Yanga yuko nyumbani, yes ni Benjamin, lakini ana own mechi, ana advantage ya ground hiyo kuiandaa. Wachezaji wa Yanga wanaijua zaidi mechi, wameshinda mara nne mfululizo, so kuna advantage nyingi anazo Yanga, lakini mechi itabaki kuwa ni dabi ya Kariakoo, itakuwa ngumu na mechi tutaiona uwanjani.